Tunaendelea na Mheshimiwa Elibariki Kingu, Mheshimiwa Aisha Hilary na Mheshimiwa Subira Mgalu wajiandae.
Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kutoa mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimebahatika kuwa mbunge, hii ni temu yangu ya pili, kwa maana ni mara yangu ya pili kuwa mbunge katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilishiriki kupitisha bajeti zote za serikali kwa bunge lililopita. Ninaomba niwe honest. Kwa mara yangu ya kwanza toka nimekuwa mbunge, nimeshuhudia bajeti iliyobeba dhima halisi ya wale waliotutuma, kwa maana walipa kodi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara ya kwanza mimi kama mbunge nimeshuhudia kiwango kikubwa sana cha kasi ya upelekaji wa fedha za miradi ya maendeleo katika halmashauri zetu. Ninaomba niseme kwa dhati ya moyo wangu, na kiongozi mkuu wa shughuli za serikali, kipenzi chetu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yuko humu ndani. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, wewe na naibu wako Masauni mmewatendea haki sana walipa kodi na wananchi waliotutuma katika bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Kassim Majaliwa alikuwa Singida ndani ya siku moja mbili zilizopita. Na ninataka niliseme hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ninajua huko hapa na ninajua Gulamali atatulia, niseme wema wa Waziri Mkuu aliyouonyesha kwa watu wa Singida akiwa ameambatana na Waziri wa Kilimo na naibu wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wa Singida wanakupongeza kwa jambo kubwa moja. Ulipokwenda Singida kwa ajenda ya zao la alizeti ambalo ni zao la serikali la kimkakati, ulitumia zaidi ya masaa 8 ukiwa umekaa kwenye meza ukisikiliza hoja za wananchi wetu na walipa kodi wetu mmoja baada ya mwingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, usikivu wako wananchi wametutumia message na ushahidi tunao. Wanasema hawajapata kuona kiongozi wa kiserikali wa nafasi kubwa kama Waziri Mkuu anaweza kukaa na akatulia kwa masaa zaidi ya 8 akisikiliza michango ya wananchi, tena wananchi wengine ambao hawana hata uelewa mpano wa mambo ya kimkakati ya kiuchumi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, uliwasikiliza wananchi wa Singida, wakatoa mawazo yao, wakatoa wanataka direction gani katika production ya sunflower katika taifa letu. Ninaomba niungane na wananchi wa mkoa wa Singida kusema kabisa kwa dhati ya moyo wangu, kama kuna karama za kiuongozi Mungu anazitoa, Kassim Majaliwa waziri wetu mkuu, umepewa karama kubwa sana ya kiuongozi, karama ya kuwa na unyenyekevu wa hali ya juu, ya kujishusha to the ground na kuwasikiliza walipa kodi. Umetupa somo kubwa sana sisi vijana tunakuwa katika uongozi. Asante sana kiongozi wetu. Mungu akubariki sana kaka yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la alizeti ni zao ambalo serikali ya awamu ya 6, na niwapongeze sana mawaziri wa wizara hizi mbili, ni zao ambalo wameamua kwa dhati kulifanya kuwa zao la kimkakati, na nataka nitoe takwimu zifuatazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tuna make 78% ya market share ya uzalishaji wa mafuta ya alizeti katika ukanda wa East Africa na baadhi ya nchi za maziwa makuu ikiwemo Zambia pamoja na Kongo. Asilimia 78 ya market monopoly Tanzania tumeikamata. Nchi inayotufuata kwa mbali sana ni Uganda kidogo, wakifuatiwa na Rwanda ambao production yao ni karibia tani kama 4,000 kwa mwaka mzima. Ninachotaka kukisema Mheshimiwa Mwenyekiti, na ninaomba kabisa waziri Wizara ya Fedha na naibu mnisikilize. Hili mkiweza kulichukua wazo langu, nina imani kabisa Mtakwenda kuifanya Tanzania inakwenda kuwa another giant katika kuliteka soko la Afrika, kwa sababu anayeongoza ni South Africa ambaye amekamata 48, 46% ya production ya mafuta haya katika ukanda mzima wa Afrika. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti Waziri, naomba unisikilize ushauri wangu. Tumeweka incentive kwa wale tunawaita strategic investors katika sekta ya sunflower production. Kwa mkoa wa Singida strategic investor tunaye huyu mmoja katika kile kiwanda kikubwa cha uzalishaji. Viwanda vingine huyu yeye amepewa zero VAT kwa maana ni mwekezaji mkubwa. Nataka nilipe bunge lako taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika zao hili la alizeti takwimu zimeshasomwa sana hapa bungeni, namna gani serikali na taifa tunatumia a lot of forex kuagiza mafuta kuja ndani ya nchi, na wakati mwingine mafuta haya huenda yanakuwa hata hayana ubora ule tunaokusudia. Tanzania tukiamua, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mipango thabiti, na tumepata waziri wa fedha, naomba nikiri, msikivu sana, anayefikika kwa haraka. Ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, na kiongozi wetu mkuu wa serikali yuko hapa bungeni, ushauri wangu ninaomba Wizara ya Kilimo, Wizara ya Biashara na Masoko, sijui na vitu gani, ninaomba kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, chukueni ushauri huu, nendeni mkaangalie wale wazalishaji wadogo wa mafuta katika mkoa wa Singida na mikoa jirani. Wazalishaji wale mkienda kuwaangalia, wawezesheni wapate mashine za kisasa katika kuhakikisha ya kwamba ukamuaji wa mafuta unakidhi tija, kwa sababu mashine nyingi wanazotumia hazina ubora wa kimataifa. Mkiweza kulifanya hili, Mheshimiwa Waziri, pamoja na Wizara ya Viwanda, na hii chachu mliokuja nayo ya kuleta mbegu za kisasa katika zao la alizeti, nataka niwaambie kwa idadi ya wakulima tulionao wa alizeti kwa mkoa wa Singida peke yake, mkuu wa mkoa amekuja na takwimu kwenye kikao cha mkuu wa mkoa, Singida peke yake kwa wakulima wetu tuna uwezo wa kukava production ya nchi nzima ya alizeti na tukabusti uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Bashe, ushauri wangu ninawaomba kwa kuwatumia wakulima hawa ambao mmeamua kuwekeza kwao, mimi nataka niwaambie Singida tunayo ardhi ya kutosha yenye rutuba, tuna watu wakina baba wenye uwezo wa kufanya kazi. Tuko tayari tukiwezeshwa na serikali kuhakikisha tunazalisha tuweze kupiga hatua katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ninalotaka kuliongelea, juzi nimetembelea Kisarawe, nimetembelea wilaya ya Mkuranga anapotoka kaka yangu na waziri mahiri kabisa kijana Ulega. Mheshimiwa Mwenyekiti, usipokuwa makini unaweza kufikiri kwamba hili taifa watu wanafanya ngonjera. Hili taifa linapiga hatua. This country is moving. Nchi hii inapiga hatua kubwa ya kimaendeleo ya kiuchumi. Tumekwenda pale kwenye kiwanda tukiwa chini ya ofisi ya waziri mkuu kwenye kamati ya sheria na katiba, tumejionea uzalishaji wa gypsum kwenye kiwanda kile. Leo tunazungumza kiwanda kile ambacho kipo kwenye nchi yetu ya Tanzania kimecapture market ya nchi 7 Afrika, Kenya, Zambia, Malawi, Msumbiji mpaka Zimbabwe wanauza gypsum. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, kiwanda kile cha kimkakati kina changamoto moja kubwa. Na mimi nilizungumza hapa bunge lililopita kuhusiana na mambo ya mifugo, watu wengine wakaniona mimi na ataki personality za watu. Leo serikali mmefanya research, ushauri niliotoa, yale matozo yote ya kwenye nyama mmeyafuta, wananchi kule wanapiga makofi, production ya nchi itaongezeka. Ninawapongeza sana Mheshimiwa Waziri na Wizara ya Mifugo, asanteni sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamefanya kazi. Matozo niliyoyasema hapa bungeni wamefanya utafiti, wamejiridhisha. Leo nimesoma ripoti ya waziri, wamefuta zile tozo. Ninawapongeza sana Wizara ya Fedha. Ninachokiomba, nendeni mkakitembelee kile kiwanda Wizara ya Fedha. Mimi kila jambo nikilizungumza hapa ninazungumza kwa maslahi ya taifa langu, siweki maslahi yangu, ninazungumza maslahi ya nchi. Mtu achukie, apende, asipende, nimeiweka Tanzania yangu mbele kwa maslahi ya vizazi vinavyokuja. Ushauri wangu, nendeni mkakitembelee kiwanda kile cha Mkuranga. Wale watu wana changamoto moja, Mheshimiwa Waziri, karatasi wanazozitumia katika kukava ile gypsum haipatikani Tanzania.
Karatasi ile inakuwa imported kutoka nje ya nchi na inapelekea cost of production inakuwa kubwa, inasababisha bidhaa inakuwa na bei kubwa. Na ninataka nikwambie kiwanda kile wakati wanakiacquire kilikuwa na uwezo wa kuzalisha milioni 4, waka expand uzalishaji mpaka milioni 15 na actual production ni milioni 8. Wameweza kuliteka soko lote la Afrika. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilifanya upelelezi kutaka kujua resources tulizonazo zinazoweza kukifanya kiwanda hichi kusustain. Tumeambiwa magypsum powder tulionayo yanaweza yakazalisha gypsum kwa zaidi ya miaka 40 na yapo ya kutosha kwenye taifa letu. Ninakuomba Waziri wa Fedha, wewe na naibu wako, fanyeni utafiti wa kitaalamu, tumieni vyombo vyetu vya kiserikali, nendeni mkawasaidie mwekezaji huyu ajira aliyoitoa. Nilipoona sikuamini kama niko Tanzania, sikuamini kama niko kwenye nchi hii ya Tanzania. Msaidieni mwekezaji huyu aweze kupata nafuu ya kodi kwenye hiyo kodi moja ya makaratasi. Kama mnaona hilo haliwezekani, pelekeni fedha kwenye kiwanda chetu cha kuzalisha karatasi, nunueni mitambo izalishe karatasi, wapate market ya kuuza kwa mwekezaji huyu. Mtakuwa mmesaidia na mtakuwa mmeliongezea nguvu taifa katika kuzalisha. Kodi wanayolipa wale watu na production wanayofanya, nimekwenda nimelala usingizi hata leo nikisema kwamba
Taarifa, taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge anapozungumzia swala la kiwanda kinachozalisha karatasi nchini ni Mgololo. Kiwanda kile Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimefika pale na nimeona uzalishaji wa kiwanda kile. Kiwanda kile kina changamoto ya masoko ya ndani. Asante.
Mheshimiwa Kingu, malizia. Mheshimiwa Kingu, washa maiki umalizie muda wako.
kama wana changamoto ya naipokea kwanza taarifa, lakini aina ya karatasi ninazozizungumzia za gypsum sio karatasi kama hizi.
Ndio.
Ni karatasi, ni industrial paper zinazotumika kwenye gypsum ambazo mwekezaji huyu anatumia fedha nyingi kuziimport. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uko hapa kaka yangu, kama tunaweza toeni fedha kwenye kiwanda kile, kilete mitambo ya kisasa, kizalishe karatasi, kwa sababu soko tayari lipo. Unless otherwise, mpeni msamaha wa kodi mwekezaji huyu anayeleta ajira kwenye taifa letu na kusababisha TRA kukusanya kodi ya kutosha katika nchi yetu. Jambo la mwisho, muda umeisha,
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Kengele imepiga zamani, nimekuachia.
naunga mkono hoja.
Asante. Tunaendelea.